Mrasa silimi mimi. He. Haya. Weka aga huko ndani. Mgeni tusijui naye amesobea wapi na mwenzie mbeuzi. Je, kuku naye nini? Takuja niwachinje mama nione mbaya.
Sister, habari yako?
Salama.
Mzima upo?
Kama unavyoniona.
Naona kitu cha mandondo hapa. Ndio vitu vyangu mimi hivi. Ndio vitu vyangu hivi. Vipi, mbona niangalia? Tule. Tamu kweli kweli.
Kaka jishikilie. Tena ujishikilie hasa. Unajua bei ya dagaa?
Ndio.
Unajua bei ya maharage?
Ndio.
Unajua bei ya unga?
Ndio najua. Kila kitu najua.
Kwa nini usiende kupika kwako?
Sikiliza nikwambie. Sisi sote ni Watanzania.
Kwa hiyo
Eh? Tuna uhuru wa kufanya chochote.
Kaka wewe unijui.
Sasa nina njaa, unafikiri mpaka unikaribishe? Eh?
Kaka jishikilie. Unijui sikujui. Unanielewa? Nimetolea pesa kupika hiki chakula, sijui unanielewa? Kaka usinichanganye. Oh. Ngui nini?
Wewe dada huna hata huruma. Unawezaje kunishikisha mchanga eh? Kivipi?
Sasa unakuwaje na hasira na chakula ambacho sio cha kwako? Wewe vipi wewe? Hii unang'ang'ania chakula cha kwako una hata haya. Wewe mwanaume au mwanamke mwenzangu?
Kama utajua mwenyewe.
Mbona unapenda kitonga?
Hawa ya kwako. Kwani mimi nakula hapa? Kwani kuna shida gani?
Jiangalie wewe, wanaume wenzio watakupenda.
Wewe nini?
Yaani unasubutuje kumwaga chakula changu? Yaani umejifikiriaje? Hujatoa hata 100. Hujui nimepata kazi kiasi gani kuyapika hayo maharage afu unamwaga. Wewe kaka unijui vizuri wewe. Subiri nikuonyeshe show.
Utanifanyaje?
Wewe hapa leo wewe unalipa.
Silipi.
Hela hii chakula unalipa.
Silipi nimesema.
Ni lazima ulipe. Nimesema ni lazima ulipe.
Sasa unachukua kuna nini sasa?
Natafuta hela, nataka chakula, nataka chakula.
Hakuna hela humo.
Nataka chakula.
Nimeshakwambia hivi silipi.
Hivi uko sawa? Mimi nataka hela ya chakula nimesema.
Nimesema hivi silipi.
Subiri. Inatosha. Kuna nataka hela ya chakula changu. Inatosha.
Sikiza nikwambie, sikiliza. Nimefika hapa nimkuta anakula. Nikasema kwa sababu mwenyewe napenda ugali maharage afu ndio vitu vyangu.
Ehe.
Akanizingua nikasema mimi nakaa nakula hapa hapa.
Hivi una akili timamu?
Sina haja ya kukaribishwa bana.
Yaani unajiproud na unajiongelea kwa sababu ya vitu umeona vya mwanamke.
Utajua mwenyewe bana. Utajua mwenyewe bana.
Hizo ukenge wako kuna shida gani?
Sipi nani kenge? Nani kenge?
Wewe nini? Hebu wewe kenge.
Nani kenge? Nani kenge?
Inatosha. Inatosha. Subiri kwa mwaji nakuogesha sasa hivi. Basi. Sasa hivi. Subiri tu. Sogea. Jaribu nikuogeshe. Jaribu nikuogeshe.
Shika.
Jaribu nikuogeshe.
Oza oza. Oya ndugu yangu. Kama kawaida. Eh? Wewe ndugu yangu wewe naye ueleweki. Mara huku mara huku tulise mmoja kaka. Eh? Vipi lakini?
Makao.
Kama kawaida. Ah. Hizo poa hizo. Huyo bwana Nondo mwenyewe yupo?
Mimi ndo nimekuja kumcheki Nondo hapa.
Nondo mwenyewe yupo.
Lakini sijamkuta. Nipo hapa toka asubuhi.
Ah. Hivyo kumbe muda mrefu eh. Ah, kweli sio poa. Kwa hiyo hapa hamna movement yoyote toka umefika.
Nikijaribu kumpigia kwenye simu pia simpati wala.
Yaani umemcheki hadi simu hapatikani. Bana, ndio maana kaambia huyu hapa mwanangu kupatikana kweli saizi uongo. Mimi namjua mwanangu huyu atuliaje. Kweli.
Afu mimi na kipengele.
Ah. Kweli hili balaa hili mwanangu. Oya. Noma sana picha wangu, noma. Yaani noma mwenyewe nimepita hapa nimcheke Nondo mwanangu, labda najua mazingira fulani tili tala nini utawala, si unajua zile, lakini namjuaga huyo ofisa. Wewe vipi lakini mazingira yako? Mbona kama uko sawa?
Kipengele mwanangu.
Yaani hauko sawa. Wewe na mwanangu mtu wa majanga sana. Kila siku majanga, hujai kuishiwa majanga kicha wangu. Una matatizo gani mwanangu?
Sema mwanangu sijui hata naanza wapi.
Nakusikiliza mwanangu. Ehe.
Jana mimi nilikuwa nyumbani pale. Jioni. Jua lishazama jioni fulani nenda saa 1 saa 2.
Nini anakuja pale. Kwa mbali kwanza nasikia nyimbo nyimbo, unajua ile kama mtu yupo kitungi. Sasa chungulia hivi namuona Pejo. Pejo kalewa. Sasa mimi nakuona kama namwangalia hivi namuenjoy, anakuja anatinga, si unajua. Itabidi nimuwahi nikamdaka. Na mkokota kokota na mkokota kokota, sasa tunafika nani ndani pale koridoni. Asi unajua unaanza mimi mlango wangu. Fika pale Pejo kanikunja.
Lakini mimi ameniacha peke yangu Mrasa, eh? Kwa nini umeniacha? Eh? Alafu nimefika, sijapotea. Hivi wewe ni nani? Kai. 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 Kai, ujue wewe ni mkaka muungwana sana. Unajua nini Kai? Unasema Kai, nimefika nyumbani. Nimefika. Kai, nikwambie kitu. Mimi Mrasa ameniacha ujue. Ameniacha na kunywa pombe. Mrasa sio mtu mzuri. Unajua nini Kai? Nenda kulala kwako. Kai. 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 Pole. Wewe nani? Kai. Mimi sasa sijavaa. Sasa wapi lakini? Hii inavaliwa nguoni. Hapa. Nini subiri wewe bana? Mrasa aliniacha. Niache. Mimi nimekuambia huko. Huko amelala wengi. Mimi sitaki kulala huko. Kwanza Mrasa ameniacha. Ameniacha mimi.
Twende twende.
Usikiliza. Wewe Kai. Unajua nini? Mimi sitaki kwenda kulala kwa Mrasa. Unajua nini? Mimi na wewe tunaenda kulala wote.
Twende.
Mrasa aliniacha. Mimi sitaki kwenda kwa Mrasa, alafu watu wamejaa huko, watu wengi huko. Sitaki kwenda kulala. Sitaki mimi kulala Mrasa. Kwako.
Twende.
Kwako. Mimi huko sitaki, niache. Niache. Mimi huko sitaki kubanana.
Kwa.
Kwako. Niache, niache. Niache. Sitaki huko. Niache mimi bana wewe huko. Kwako. Mimi naenda huko. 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 Wewe, Kai, wewe. Huko. Mimi naenda kulala huko. Mimi nalala huko. Hapa. Njoo fungue. Njoo fungue hapa. Hapa. Njoo fungue. Fungue hapa. Mimi nitapita na mlango ujue. Njoo fungue hapa.
Kwa hiyo mwanangu umeshinda. Yaani umekula mzigo.
Peleka kwa mguu. Nipeleke taratibu taratibu sasa. Kike na wewe ni umechangamka. Unajua kai kulala mimi leo nalala na wewe. Unajua mimi nalala na wewe, mimi nalala na wewe.
Yaani unakula mzigo ile. Tilitala ogo. Ila nilikwambia mwanangu, fanya kweli, si unaona mwenyewe sasa. Ehe.
Yaani ubaya
Mwanangu, hapo hamna ubaya mwanangu. Yaani hapo ni ubwela ubwela. Ubaya unatoka wapi? Eh? Eh?
kidogo unajua unazingua sana.
Yaani mwanangu hapo ndo mambo yente sasa, si unajua. Mimi na amani wa mtoto mwenyewe huyo. Sasa hivi atakuwa anaelewa yani vitu.
Rafiki yake yule mwanangu. Sisi tunatoka nje ile rafiki yake huyu hapa.
Hapo mwanangu hakuna cha kuwaza. Serious nakwambia. Uzuri mtoto mwenyewe Pejo ameshazingatia, ameelewa mambo yente.
Sio respect, Pejo hajaelewa, Pejo alikuwa kalewa.
Hapo unaishi tu mwanangu. Serious nakwambia. Alafu sasa mimi hapa yenyewe sikai sana kwa sababu mwanangu namjua. Mara kibao anakitokea nikipita hapa simkuti. Sema tilitala mimi mwamba wakati, mwamba juu, shaba ndio imeshawamba hivyo, si unajua. Unajua zile. Puba utakutana juu kama vipi. Au sio? Wewe msubiri mwanao hapo.
Bibi, hutakiwi kuwa na hasira.
Wewe niache.
Lakini mpenzi wangu, si tushaongea tokea usiku, tushaongea usiku mzima, si ashaisha.
Tena uniache.
Si nishakwambia samahani, mimi sikuwa na hilo kusudi la kufanya hivyo. Sawa, najua nimekosea, lakini
Mimi rafiki yako, kama unajua rafiki yako ungelala na shemeji yako mimi.
Mrasa, kwani mimi na wewe tumeshia wanaume wangapi? Huyu Kai ana nini?
Wanaume wengi, tofautisha Kai na wanaume wengi. Halafu tofautisha kati ya kazi na mpenzi.
Ndo na Yaani kwa nini tugombane mimi na wewe tuvunje mapenzi yetu ya urafiki kwa sababu ya Kai?
Sikia.
Eh?
Inawezekana. Na ndio uhalisia.
Mrasa. Kwa hiyo Mrasa unataka kuniambia kwamba yule unampenda kuliko unavyonipenda mimi?
Aya, unatakaje sasa? Unataka nini?
Ni pombe tu. Ni pombe ndio ilonifanya nikalala naye, sio mapenzi yangu.
Pombe? Pombe.
Mimi hata simpendi hata hivyo. Kweli tena.
Kwa hiyo ni pombe uweze kutumia hata kichwa chako hichi.
Bahati mbaya tu shetani aliingia kati yetu basi na haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Shetani.
Siwezi kurudia tena. Ni pombe nimeshindwa kuicontrol, lakini sikuwa na lengo la kulala naye.
Sasa unataka nikusaidieje? Nikusaidie nini? Si ushalala naye unataka nini?
Lakini mimi ni rafiki yako Mrasa.
Wewe kama ulijua mimi ni rafiki yako wa kweli, usingeweza kulala na shemeji yako.
Ah.
Rafiki gani kama wewe, msaliti wewe?
Sasa Mrasa, si tushazungumza? Samahani Mrasa, mimi nakuomba rafiki yangu.
Sitaki kujua, nimekwambia.
Nisikilize kwanza, nisikilize. Mrasa, wewe mimi ni mpenzi wangu kuliko mpenzi yoyote yule.
Achana na mimi, nimekwambia niache.
Sasa mimi sirudii, mimi si haki ya Mungu.
Sitaki kusikiliza. Sitaki, nimekwambia.
Mrasa, haki, sikiliza. Lakini Mrasa ni jambo la kuongelea.
Nimeshakuelewa, sitaki kuongea na wewe, nimekwambia Ndio ni jambo letu, lakini nimekwambia sitaki tena.
Yaani hili ni jambo la tatizo kubwa kwako Mrasa. Wangapi tumeshare rafiki yangu, lakini sasa ni huyu tu.
Sitaki kuongea na wewe, nimekwambia. Sitaki.
Yaani Mrasa ndio unaondoka. Yaani unaenda wapi sasa? Mrasa rafiki yangu ni kwa ajili tu ya Kai au kuna mengine? Yaani unaondokaje? Aya sasa treni zimegongana. Ha? Pole. Kaza moyo. Wewe mtoto wa kiume. Alafu wahenga wanasemaga kofi la mpenzi aliumi. Unajua nini mshikaji wangu? Mrasa anakupenda kinyama yani. Yaani anakupenda ile ile. Unajua sikutegemea kama unajua ameni mind mpaka hivi anaondoka na sijui anaenda wapi. Ila anakupenda. Maana hivi anavyofanya ni wivu. Eti Mrasa ana wivu leo. Yaani unajua hata mimi nilikuwa sijui kama anaweza akawa anakupenda hivyo. Kaza moyo. Yule anakupenda atarudi tu. Mshikaji wangu unapendwa. Wewe shetani. Mimi Kai nakuzungumzia wewe hapa na mapenzi yako na mpenzi wako. Mimi naongelea mapenzi yako hapa. Lakini Mrasa unaenda wapi mama? Kai. Unajua nini? Yule demu unatakiwa umfuate.